Izidi kwako.
Amen.
Mungu akuinue na akuzidishe.
Napokea.
Kabla sijaingia kwenye somo ambalo Mungu amenipa, somo ambalo Mungu amenipa lina kichwa kinachosema kila shtaka litafutwa.
Amen.
Hilo ndio neno ambalo Mungu amenipa niseme na wewe.
Amina.
Mchana wa leo.
Amen.
Saa hizi ni saa 6 na dakika 3.
Yes sir.
Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu amenipa niseme na wewe mchana wa leo lina kichwa kinachosema kila shtaka.
Oh yes.
Kila shtaka. Kila tuhuma.
Oh yes.
Kila kesi.
Yes.
Kila jambo linalokuandama.
Oh yes.
Halitadumu kwako, litafutwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kabla sijaingia kwenye somo hili nikupe maneno haya.
Yes sir.
Utanielewa mbele ya safari.
Amina.
Nikupe maneno haya. Nyumba ili ikamilike na isionekane kituko, lazima iwe na mlango au milango na madirisha.
Oh yes.
Naongea na watu.
Amen.
Nyumba lazima iwe na milango au mlango, iwe na dirisha au madirisha. Hiyo inaitwa nyumba. Ukikuta sehemu pamejengwa halafu hilo jengo halina mlango wala halina dirisha, lakini limekaa muundo wa nyumba, kila atakayepita hapo lazima ashangae.
Oh yes.
Kwa nini anashangaa? Atauliza hiki ni nini, hata kama kinaonekana. Kwa nini? Atasema kama ni nyumba, mbona haina mlango?
Oh yes.
Mbona haina madirisha?
Ndio.
Je, anayeishi humu ndani anapita wapi?
Oh yes.
Kazi yake ni nini? Na hata ikitokea watu wanakuambia twende pale.
Yes.
Amen, niende kufanya nini? Maana inaonekana ni sehemu ambayo si salama.
Oh yes.
Kuna vitu vinaashiria usalama.
Ndio.
Na kuna vitu vinaashiria hatari.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kazi ya dirisha ni kupitisha hewa na kutoa hewa.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Kupitisha hewa na kutoa
ndio hewa.
Kazi nyingine kupitisha mwanga.
Kweli.
Hello?
Hello.
Na kazi ya mlango ni kuingia na kutoka.
Oh yes.
Kuingiza vitu na kutoa
vitu.
Wewe ukitaka kutoka ndani ya nyumba,
ndio,
ukitokea dirishani, ni sawa?
Sio sawa.
Kwa nini sio sawa? Si sehemu ya kutokea, si sehemu ya kupita.
Yes.
Ila ukipita mlangoni hamna atakaye kushangaa.
Kweli.
Maana ni sehemu kwa ajili ya kupita.
Oh yes.
Biblia imeandikwa hivi. Nijaribuni kwa njia hii.
Oh yes.
Muone kama sitawafungulia
Ndio.
mlango wa mbinguni. Eti?
Hapana.
Eh?
Madirisha.
Eh? Sio mlango. Nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Ndio. Oh yes. Yes.
na kuwamwagia.
Ndio.
Sio kuwadondoshea, kuwamwagia.
Yes.
Baraka.
Ndio.
Kazi ya madirisha ya mbinguni ni kumwaga nini?
Baraka.
Leo nikupe password hii.
Amen.
Hivi unajua kila mtu ana nyumba yake mbinguni ambayo Mungu huwa anaitembelea hiyo nyumba.
Ehe.
Na anakagua kila baraka iliyoko ndani ya hiyo nyumba.
Ndio. Tufundishe Baba.
Yaani kuna kamjengo fulani kako kule juu. Kakwako.
Ndio.
Kazi yake ni kuhifadhi baraka zinazokuhusu wewe.
mimi, Oh yes.
Halafu akakupa wewe ufunguo.
Ehe.
Anasema ili baraka hizi uzipate, hizi hazipiti mlangoni.
Ndio.
Mlangoni anapita yeye akitaka kuja kwako.
Oh yes.
Yeye ndo anapita kwenye ule mlango.
Ehe.
Anakuja kwenye maisha yako yeye.
Ndio.
Ila kwa habari ya baraka, anasema jukumu lake ni kufungua dirisha la mbinguni.
hey, Oh yes. Amen.
Ili baraka zako zimwagike.
Amina.
Malaki 3:10.
Ehe.
Biblia inasema, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Anayesema sio baba yangu mdogo wala aliyenipaka mafuta kuwa mchungaji. Bwana wa majeshi asema hivi, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Oh yes.
Ehe.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Aha, mjue kama sitawafungulia madirisha. Kwa Mungu anachotaka upeleke funguo.
Oh yes.
Funguo ni sadaka yako unayoitoa kwa madhabahu.
Ndio. Oh yes.
Hiyo ndiyo ufunguo inayoenda kufungua dirisha.
Oh yes. Ndio. Come on.
Hello?
Hello.
Naongea na watu.
Oh yes.
Sijui ni nini Mungu anataka kukufundisha wewe. Lakini nataka unielewe hivi.
Yes, Daddy.
Baraka zako zipo.
Amina.
Ila ufunguo unao wewe.
Oh yes.
Halafu unamwambia mtu akufungulie.
Ndio.
Na haujampa Ufunguo.
funguo. Teach sai.
Mungu anachoniambia, kuna watu mmeshabarikiwa. Yaani mko hapa mnamwambia Mungu nibariki, lakini Mungu anachoniambia tayari ameshawabariki na yuko ndani ya nyumba yako ya baraka.
Yes.
Tayari ameshaingia ndani ya nyumba yako.
Amen.
Anataka uiachilie funguo.
Amina.
Ili afungue madirisha.
Oh yes.
Ile baraka ianze kumiminika kwako.
Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu. Kazi ya mlango ni Mungu kupita. Anapita, anaingia, anatoka. Kitaka kuja kwako anapita, anaingia, anatoka. Naongea na watu hapa. Mungu akusaidie unielewe sana. Mungu akusaidie unielewe. Unielewe sana. Kuna watu kwenye eneo la utoaji wamefanya ziada. Na ni eneo ambalo Mungu ndipo alipozungumza kwa sauti kubwa kusema nijaribuni kwa njia hii.
Oh yes.
Sio mkitaka baraka ombeni kwa njia hii. Kuomba ni kuomba kunafungua pale palipofungiwa baraka yako. Kama kuna adui amechukua, ameifungia mahali, kazi ya maombi ni kuifungulia pale. Ikifunguliwa pale, inaingia kwenye hazina.
Oh, yes.
Ikiingia kwenye hazina, wewe unatakiwa ufungue hazina.
Amen.
Ili ile baraka itoke ikujilie wewe.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Adui anapochukua mateka, anaenda anahifadhi kwenye kambi yake. Anayetumwa kwenda kutoa zile mateka, lazima avunje ile kambi ya adui, kisha achukue ailete kwenye kambi yake.
Yes. Ndio.
Akisha ileta kwenye kambi yake, wewe ndio unatoka kuja kuifuata kwenye kambi.
Ni kweli.
Au yeye mwenyewe aliyeteka zile mali kuzirudisha ndiye akwambie sasa niko hapa, nimekuletea haki yako.
Yes sir. Nifundishe.
Mungu alichoniambia, vilivyotekwa vya kwako tayari vimeshaachiliwa.
Ndio.
Kwa nini vinachelewa kuja kwako?
Yes sir.
Kwa sababu haujafungua store yako.
Ndio.
Haujafungua mlango wako.
Ni kweli. Talk to me, Daddy.
Kila funguo unayopeleka sio sahihi. Kuna watu wanafungua kwa funguo zisizo za kwao.
Yes sir.
Kitasa kama kile pale, huwezi ukafungulia funguo ya kufuli ya kawaida.
Ndio.
Utakuwa unajichanganya. Kuna watu leo tunafungua na funguo za ajabu.
Yes sir.
Nimekwambia sio somo langu, nimekutajia kichwa cha somo tu. Ila Mungu ameniambia nianze kusema hili.
Amina.
Mwenye masikio Na alisikie.
na asikie. Yes sir.
Leo kuna watu mko hapa, we mwana mama, we mwana baba, inawezekana una 100,000, una 200,000, una 50,000.
Ndio.
Lakini ukijikagua hapo ulipo, sadaka uliyoiandaa ni shilingi 3,000.
Ni kweli.
Ni shilingi ngapi?
3,000.
1,000 sadaka ya ibada, 1,000 sadaka ya ulinzi, 1,000 fungu la 10. Alafu unamwambia Mungu nifungulie madirisha ya mbinguni. Mungu sio dhalimu.
Yes sir.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Hilo ni jaribu kwa Mungu. Lakini Mungu kwa hesabu ya kawaida anasema umepoteza.
Ni kweli.
Yaani Mungu anachokuhesabia wewe umefanya nini?
Nimepoteza.
Haoni kama umetoa. Tulio wengi tunasema mbona tumetoa sana hatujabarikiwa. Je, umetoa ipasavyo?
Yes sir.
Hello?
Yes sir.
Umefanya vile inavyostahili? Kama ukufanya vile unavyostahili unapoteza.
Ni kweli kabisa.
Huwezi ukalima eneo kama hili hapa tu ukapanda mahindi yako alafu ukamwambia Mungu hapa nataka nivune gunia 100. Haya, wewe nikipanda mahindi hapa alafu nikwambia nataka gunia 100, utatoa hapa? Unaweza?
Hapana.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Maanake kilichopo hakitoshi. Ushawahi kuingia kwenye muamala wako kwenye simu yako ukataka kutoa 200,000 wakati kuna 26,000?
Hapana.
Ushachukua kadi yako ya benki ukaenda ukamwambia nitolee 500,000 wakati kuna shilingi 20,000?
Haiwezekani.
Itatoka hiyo 500,000?
Haitoki.
Itakwambia salio lako halitoshi.
Kutoa kiwango cha pesa unacho. Maana yake utaenda mashine hii utaingiza, wanakuambia haitoshi. Utaenda ile utaingiza haitoshi. Utaenda pale utaingiza haitoshi. Hata uende wapi haiwezi ikakwambia inatosha. Uende kwa mtume haiwezekani. Uende kwa nabii haiwezekani.
Yes, sir.
Uende kwa mchungaji haiwezekani.
Yes, sir.
Uende kwa askofu haiwezekani.
Ndio.
Hata ungeenda kwa nani haiwezekani.
Kani. Nifundishe dadi.
Kwa ili utoe 200,000 lazima salio lako liwe zaidi ya 200,000. Ili utoe 20,000 salio lako lazima liwe zaidi ya 20,000.
Ndio.
Maana hata ukiwa na 20,000 kwenye simu ukienda kwa wakala kumwambia nataka nitoe 20,000, bado ukiandika 20,000 haitatoka.
Ni kweli. Hello. Tunakuelewa sana.
Mungu, kila siku natoa sadaka, hunibariki. Hey, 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 hunibariki. Si kwamba hakubariki. Mungu sio wa hivyo.
Yes sir.
Toa kinachostahili kutolewa.
Amina.
Uone kama Mungu hajakubariki.
Amen.
Anasema nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitaufungulia madirisha ya mbinguni. Kuna password ya kufungua madirisha ya mbinguni.
Yes sir.
Mojawapo ni kutoa kinachostahili kutolewa.
Amina.
Ninaongea haya, kuna watu leo hii wakiamua kufanya mabadiliko kabla ya mwezi huo hujaisha, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yao.
I receive it.
Nabii hapa naongea.
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Tunakuelewa sana.
Nabii naongea.
Yes sir.
Ukiamua kubadilika kuanzia leo, hizo fungus zilizokaa kwenye akili yako zikaondoka, upone kabisa leo. Antibiotic hii ikuingie kwenye damu yako.
Yes sir.
Ikuponye kabisa ugonjwa wote.
Ndio.
Mwezi huu hautaisha, utaleta shuhuda nyingi za mambo makubwa ambayo Mungu anakutendea.
Nitabadilika.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amina.
Nimekwambia mimi siwezi kukuletea mtu akufundishe.
Yes.
Mungu mwenyewe ananipa vitu vingi vya kukupa wewe.
Oh yes.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Jifunze, jirekebishe kwenye hilo eneo.
Amina baba.
Ili tukienda tuende wote kwa pamoja.
Oh yes.
Tukisema amina tuone amina yetu inakuwa hivyo.
Oh yes.
Sawa sio sawa?
Sawa.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Hapo najua umenielewa vizuri.
Amina.
Kama hujanielewa nitafute kwa muda wako.
Walioelewa wangepiga na makofi.
Kila shtaka litafutwa. Hakuna mtu duniani asiyekuwa na shtaka. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Hakuna mtu yeyote duniani.
Yes sir.
Uwe mchungaji, uwe padri, uwe shehe, uwe imamu, uwe sijui paroko, uwe mtume, uwe nabii, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, yeyote yule anashtaka.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio baba. Teach sai.
Hata mimi unaponiona hapa, kuna watu wanakaa vikao.
Yes sir. Oh yes.
Hawalali usiku kucha.
Kabisa.
Wanatengeneza mashtaka.
Oh yes.
Wanatengeneza kesi.
Ndio.
Ni namna gani tunaweza kufanya 1 2 3?
Huyu mtu akaondoka.
Oh yes.
Huyu mtu akawaachia watu wetu.
Ndio.
Huyu mtu mbona anatuharibia falme zetu?
Oh yes.
Huyu mtu mbona anatuchukulia mali zetu?
Oh yes.
Huyu mtu mbona anatutia umaskini?
Yes sir.
Wapo wanachakata mashtaka.
Ni kweli.
Na mtu yeyote mwenye shtaka, elewa, ana vita. Shtaka haliji hivi hivi. Unapoona mtu ameenda kukushtaki mahakamani, usifikiri kwamba kuna amani.
Yes, Daddy. Hamna amani.
Maana yake hiyo ni vita.
Oh yes. Preach Isai.
Hiyo ni nini?
Vita.
Vita.
Yes.
Mtu anapotoka akasema naenda nitakushtaki, nitakuitia polisi, nitafanya 1 2 3, maana yake huyo mtu tayari ametangaza vita.
Vita. Amen.
Kwa hiyo mashtaka ni vita.
Ndio.
Ukiona watu wanakushtaki ni vita.
Yes, Daddy. Teach Isai.
Ukiona watu wanakusema ni vita.
Oh yes. Power.
Kwa hiyo inategemea una vita ngapi na mshtaki wako ni nani.
Oh yes.
Ila Mungu alichoniambia leo, sina sababu ya kuuliza nani amekushtaki.
Yes, Daddy. Oh yes.
Ila Bwana alichoniambia niseme na wewe, kila shtaka lililoinuliwa juu yako, yeye atainuka kama mhukumu wa hiyo kesi.
Ehe. Oh yes. Amina.
Atayatupilia mbali kila mashtaka yaliyotajwa.
Oh yes.
Iwe shtaka la magonjwa litaondolewa.
I receive.
Iwe shtaka la umasikini litaondolewa.
Napokea.
Iwe shtaka la madeni litaondolewa.
I receive.
Sema amina tena ya imani.
Amen. Teach Isai, Daddy.
Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7. Sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 7. Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 12 kuanzia mstari wa 7.
Ndio.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Sikiliza maneno haya. Kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Wote tunaamini mbinguni ni mahali salama.
Kabisa.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Wote tunaamini mbinguni ni mahali Lakini sikiliza, Biblia inasema kulikuwa na kwenyewe kuna nini?
salama. Vita.
Usikae kishamba mwanangu.
Ndio baba.
Kwa sababu nimeokoka.
Ehe.
Kwa sababu nina kazi.
Oh, yes.
Kwa sababu nina biashara.
Oh, yes.
Sina vita. Sikiliza.
Ndio.
Biblia inasema kulikuwa na vita
mbinguni. Preach Isai, Daddy.
Kuna watu Mungu akishawabariki vitu fulani fulani, wanahisi kwamba ndio dunia yote wameitia mfukoni.
Kweli.
Bado.
Oh yes.
Bado.
Bado. Teach Isai.
Mbinguni walikuwa wanajua kwamba Mungu ndiye mtawala.
Ndio. Oh yes.
Mungu ndiye kila kitu.
Oh yes.
Mungu ndiye yote katika yote.
Ndio.
Lakini bado na yeye kuwa yote katika yote, vita ikainuka.
Ehe. Come on, teach Isai.
Hii sikufanye uogope vita. Tutashinda.
Oh yes.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Aliyeshinda vita kwanza, atashinda vita sasa, na atashinda hata ijayo.
Yes. Oh yes. Ndio.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ila nataka uelewe.
Yes, Daddy.
Usifikiri una amani.
Ndio.
Kuna vita.
Ndio, teach Isai.
Usikae kizembe. Usikae kizembe. Wakati wewe unatembea umependeza, kuna watu wanakunja sura zao.
Yes. Ndio.
Kwa nini umependeza?
Yes.
Wakati wewe unasema nimemuona Bwana akiniokoa na ajali ile, kuna watu wananuna.
Ehe. Ndio. Kweli.
Wanasema kwa nini hajafa?
Oh, yes.
Hey, inataka unielewe.
Yes.
Kuna vita mwanangu.
Ndio, nifundishe baba.
Sikiliza.
Yaani wewe unatoa shuhuda hapa, umefurahi Mungu amekutendea.
Yes.
Sikiliza, kuna watu wamekaa chini wanasema imekuwaje mpaka Mungu amemtendea.
Yes. Ndio. Oh yes.
Tulijisahau wapi?
Ehe.
Tuliacha wapi?
Ehe.
Wanaweka vikao, wanaita na wengine, wanaweka vikao, wanaita na wengine, wanaweka vikao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Preach.
Ashukuriwe Bwana aliyetuambia kila shitaka litakaloinuka kinyume na maisha yako atalifuta.
Oh yes. Oh. Oh yes. Ndio. Oh. Amina.
Kila faili walilokushtaki tutalikamata, tutalichana, tutalichoma moto, tutaliteketeza.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Ay, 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 ay. Preach and teach, sir.
Mwanangu, usikae kizembe, usikae kizembe, usikae kizembe.
Amen. Amina. Ndio baba.
Kuna vita.
Oh yes. Nipe maelekezo baba.
Hayo unaona yanakutesa leo.
Ehe.
Usifikiri watu walilala wakaamka wakayatuma.
Ehe.
Walianza kukutafuta muda mrefu.
Kweli.
Wengine walikuwa wanakufuatilia toka siku umezaliwa.
Kabisa.
Wengine walianza kukufuatilia toka walipokufahamu.
Oh yes.
Wakasema huyu atakuja kutusumbua, wacha tuanze kumfuatilia.
Ndio. Oh yes.
Wakatengeneza mitego yao, wakatengeneza mashtaka yao.
Oh yes. Oh yes.
Kila unapotembea wanaweka mitego, kila unapoenda wanaweka mitego, kila unakoenda wanaweka mitego.
Oh yes. Oh yes. Yes, Daddy.
Leo wameyakamata maisha yako, leo wamekamata uzazi wako, leo wamekamata familia yako, kwa sababu mchakato ulianza muda, na sisi leo tumeshtuka, tunaanza mchakato mapema,
Ndio. Preach. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Hey, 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 hey.
Amen.
na sisi tunajipanga kwa vita.
Oh yes.
Tukiwa na raha tunajipanga, tukiwa na maumivu tunajipanga.
Ndio. Ndio.
Tutashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Papa power.
Usikae kizembe, usikae kizembe, usikae hohehahe.
Yes, Dad. Oh yes.
Kaa kama jemedari wa vita ya mbinguni.
Amen.
Muda wowote mtu akitisha unamwambia unasemaje?
Ehe.
Niko vizuri hapa, nina upanga wa Roho, nina dirii ya haki, nina chepeo ya wokovu.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukinigusa kulia nitakupiga na mkuki, ukigeuka kushoto
Ndio. Oh yes.
Ndio.
nitakupiga na ngao.
Power.
Sema amina kama unaelewa.
Amina. The of the witches.
Ay, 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 ay. Meja.
Prophet one.
Unateseka kwa sababu ulijisahau, ukafikiri kuna amani.
Kweli.
Biblia inasema mzanipo kuna amani, ndipo uharibifu unatokea.
Ndipo. Oh yes.
Wakati wao unasema sasa ninakaa na starehe, wanasema huu ndio wakati wa kumshambulia.
Ndio. Oh yes.
Kuna watu wanajisahau leo. Mungu amewabariki, hawaombi tena, hawaendi kanisani tena, hawafanyi ibada tena, wanadharau madhabahu, wanajiona wao ndio wameshajipata.
Kweli. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ehe.
Nasema bado shetani alikiwasha mbinguni, hakuogopa baraka yako.
Bado. Oh yes. Ndio.
Mungu alikuwa anaketi juu mbinguni na shetani akakiwasha hapo hapo.
Preach side.
Leo naishi kwa imani, acha kuishi kizembe.
Yeah. Ndio. Oh yes.
Kaa vizuri na Mungu wako, simama vizuri na Mungu wako.
I got it, daddy. Yes, Lord.
Bwana yuko pamoja na wewe, atakushindia.
Oh yes. Power. Sharpshooter.
Shetani hatishwi kwa sababu unasali kwa tetemeko.
Preach side.
Naongea na watu hapa.
Tell me, daddy.
Yaani usifikiri shetani hata kujaribu, hata kutikisa, hata anzisha vita na wewe kwa sababu unasali kwa tetemeko.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio baba.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Na ndio maana kuna watu leo wakija hapa wazima, wakirudi nyumbani wabovu.
Kabisa. Aha.
Wakiacha kuja ibadani wiki mbili, wanapigwa kipigo cha mbwa mwizi.
Ndio. Kabisa baba.
Wakija kurudi na sura zimepauka. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu wanajiamini, wana relax, wanafikiri hakuna vita.
Aha. Ndio.
Biblia inasema alipokufa Goliati, akainuka Goliati mwingine, na huyo alipokufa tena akainuka Goliati mwingine, na huyo alipokufa akainuka Goliati mwingine.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ehe. Mwingine tena. Akainuka tena. Yes.
Vita ya kiroho haijawahi kuisha.
Oh yes.
Ukishinda hii, utaandaliwa nyingine.
Inaingia.
Ndio.
Ukitoka nyingine, itaandaliwa nyingine.
Sir. Ni kweli.
Tutashinda na zaidi ya kushinda kama tutasimama na Jehova.
Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Glory to Jesus.
Ayayayaya. Chapia Yesu makofi.
Nisikilize nikwambie kitu usichokijua, mapepo huwa hayafi.
Yes, Dad.
Hilo lazima ukae nalo kwenye akili.
Sawa baba.
Mapepo ni roho.
Oh yes.
Roho unapoipiga inatoka, inakimbia.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Inapoenda inatulia mahali, inajiuliza, inajipanga upya.
Ehe. Inarudije?
Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji, kisha ukaa kwa muda, hurudi kuangalia nyumba yake.
Oh yes. Ndio. Yes.
Je, bado yupo aliyenitimua au hayupo?
Aha. Oh yes.
Biblia inasema kama akikuta yule aliyemfukuza hayupo, anasema yule pepo haingii, huenda kutafuta wenzake saba wenye nguvu kuliko yeye, huja nao.
Oh yes. Ehe. Saba. Ehe. Kuliko yeye. Ndio. Yes.
Hii kufundisha ya kwamba vita haina mwisho.
Ehe. Oh yes.
Ukishinda vita ya kwanza, kuna vita ya pili inakuja.
Aha. Oh yes.
Yeye aliyekushindia kwanza atakushindia na vita ya
Ndio.
Yes, sir.
pili. Usipomwacha atakushindia vita ya tatu.
Ehe.
Ukiendelea kuwa naye utashinda na ya nne.
Tena.
Ukiendelea kumkaribisha utashinda na ya tano.
Nyingine hiyo.
Ukiendelea kumsogelea utashinda na ya sita.
Ya sita hiyo.
Piga makofi kama unanielewa.
Amina, amina, amina,
Ayayayayayaya.
Glory, glory.
amina.
Preach side, Daddy.
Mungu akusaidie ufahamu wako leo ufunguke.
Amen.
Kama kuna wakati ambao unapaswa kuomba kwa machozi na kugaragara, ni wakati ambapo Mungu amekutendea muujiza ambao haujawahi kuutarajia kwenye maisha yako.
Yes, Dad. Oh yes. Kweli, kweli.
Huo ndio wakati wa kupambana sawa sawa.
Oh yes.
Maana maombi ni silaha ya akiba.
Yes.
Maombi ya amani ya leo ni akiba yako ya kesho.
Oh yes.
Kuna saa utafika adui atakupiga, hautaweza kuomba, hautaweza kupiga magoti, hautaweza kusema Baba nisaidie.
Ndio. Kabisa. Very true. Ndio.
Ile akiba ya maombi yako itasimama kukutia nguvu, itasimama kukutia nguvu.
Oh yes. Hallelujah.
Na ndio maana Biblia inasema usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, nitainuka tena, nitashinda tena, nitabarikiwa tena, nitafanikiwa tena, nitasonga mbele tena.
Amina. Ehe. Yes. Ndio. Yes, sir. Preach side. Ehe, ehe, ehe. Ehe.
Ay.
Amina, amina, amina.
Ayayayayaya.
Yeah.
Wanaoshinda vita ni wanaojua kanuni ya vita ya kiroho.
Oh yes.
Ni kweli.
Preach, sir.
Kusali kwa tetemeko peke yake haitoshi.
Kweli.
Inahitaji wewe ukae na Mungu wa tetemeko.
Oh yes.
Umwambie niko hapa na wewe. Vita ikiinuka unamwambia Baba pigana wewe mwenyewe. Vita ikisogea unamwambia siko peke yangu, niko na wewe.
Yes.
Baba, vita hii sio yangu, pigana wewe mwenyewe.
Ya kwako.
Unashangaa wanaweka mlima, dakika chache mlima umepasuka, unapita katikati yao,
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah.
unapita unaenda, unapita unaenda.
Ehe. Ndio.
Wanaulizana amepitaje?
Ehe.
Kumbe yuko Baba pembeni yako, anasema twende mwanangu, anasema twende mwanangu.
Ni kweli. Ehe. Amina.
Hautatishwa na chochote, hata kama wameweka vitisho.
Yes. Yes.
Mimi ni Bwana ninayetisha.
Yes.
Nitakapopita kila kitisho kitakaa pembeni ya maisha yako.
Preach
Oh yes.
Sema amina kama unaelewa.
Ayayayayaya.
Meja, meja, meja.
Prophet one, prophet one.
Sharp shooter.
The sniper.
Go deeper.
Yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie.
Oh yes.
Leo Mungu alichoniambia, kila shtaka linafutwa.
Yes, Daddy. Amina.
Linapofutwa hilo shtaka, haimaanishi kwamba kesi ndio zimeisha.
Oh. Aha.
Watainuka, wataandaa kesi nyingine.
Kabisa.
Lakini wakati wanaandaa kesi nyingine, wewe vaa dirii ya haki kifuani mwako,
Ndio. Yes.
Ehe.
halafu weka chepeo ya wokovu kichwani mwako, beba ngao ya imani,
Ndio. Yes, sir.
Yes.
halafu songa mbele.
Naenda.
Mwambie ninakuja adui yangu, ukirusha mishale nina ngao ya imani.
Nakuja. Ehe. Ninayo.
Imani ya kuiamini madhabahu ya nabii Tetemeko itaniponya tena, itanisaidia tena,
Ehe. Ndio. Inaniponya.
Yes.
Inanisaidia.
itanitetea tena.
Yes.
Yes.
Itanifungua tena.
Ndio.
Itaniuisha tena. Sema amina tena.
Haya ya. Preach side.
Mungu akusaidie.
Amen.
Ni maombi yangu Mungu akusaidie.
Amina.
Leo lazima tufute mashtaka yote.
Oh yes.
Lakini tunapofuta mashtaka, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu.
Ehe. Ya Yes. Power. Power.
Vaa silaha zote za Mungu.
Ehe.
Vaa silaha zote za Mungu.
Yes.
Adui unamwambia tu njoo, haijalishi utakuja kwa njia gani, lakini nimevaa silaha zote za Mungu.
Ehe. Ehe. Ndio.
Wakikugusa kwenye neno, walikute neno limejaa.
Yes.
Wakikugusa kwenye maombi, useme hapa ndio umeleta chai ya asubuhi.
Kabisa.
Wakikugusa kwenye kufunga, unasema ninafunga mpaka 24.
Ehe. Yaani sishikiki.
Ninafunga, ninafunga, ninafunga.
Haya.
Wakikugusa kwenye mkesha, unasema sisi ni mashujaa.
Yes.
Sisi ni mashujaa. Sisi ni mashujaa. Sisi ni mashujaa.
Yes.
Sema amina tena.
Warrior. Power.
Ay, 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 ay.
We are super warrior.
Mwenye kunielewa nielewe.
Oh yes.
Mwenye kunielewa nielewe.
Amen.
Palikuwa na vita mbinguni.
Yes.
Mbinguni walikojaa malaika, maserafi, makerubi, wazee 24.
Ndio. Ehe. Ehe. Oh yes.
Kiti cha enzi cha Mungu kiko pale.
Ndio. Ndio.
Malaika Mikaeli yupo.
Ehe, yupo.
Malaika Gabrieli yupo.
Yupo.
Jeshi la Mikaeli lipo.
Lipo.
Wasaidizi wa Gabrieli wapo.
Wapo.
Lakini vita ikatokea.
Ilikuwepo. Power. Preach it side, daddy.
Vita ikatokea.
Reveal it.
Acha kurizika. Acha kurizika.
Come on.
Acha kurelax.
Oh yes.
Wewe ni mwanajeshi wa kiroho.
Oh yes. Power.
Na Biblia imeweka wazi. Inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama.
And
Ha!
Ha.
Maana yake hatupambani na mwili.
Oh yes.
Tunapambana na roho.
Yes.
Na hizi roho huwa hazifi.
Ndio.
Tunaziburuza zinaondoka.
Oh yes.
Tunaziburuza zinaondoka.
Oh yes.
Inafika mahali Mungu anasimama, anatamba kwa ajili yako.
Ehe. Ndio. Yes.
Anasema umemuona huyo? Ni jemedari wangu.
Aha.
Ni jemedari wangu.
Yeah. Ndio.
Maana yake popote utakakopita, falme za hilo eneo zinasema mwacheni apite.
Oh yes. Yes. Yeah.
Huyu ni mwana wa mfalme.
Ndio.
Hakuna anayeweza kumgusa.
Ehe.
Nataka ufike hivyo viwango.
Yes sir.
Nataka ufike hivyo viwango.
Yes sir.
Mungu akusaidie ufike viwango.
I receive.
Ukikanyaga mahali, mizimu ipige saruti.
Yes. Napokea.
Ukikanyaga mahali, magonjwa yapige saruti.
Oh yes. I receive.
Ukikanyaga mahali, umasikini upige saruti.
Oh yes. I receive.
Sema amina tena.
Amen. My Father, my Father.
Preach your prophet.
Preach it.
Mungu akusaidie.
Amina.
Soma pale mwana.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli akaita jeshi lake. Sema amen.
Amina.
Sikiliza. Pamoja Mungu na uwezo wake alio nao, alimwandaa shujaa wa vita kwa ajili ya watakaojiinua.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Hebu unapoisoma Biblia, isome mara mbili, mara tatu, mara nne.
Yes.
Sikiliza. Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
Oh yes.
Halafu tunamuona na komando wake hapo.
Ehe.
Anaitwa Mikaeli.
Mikael. Yes.
Mikaeli naye ana makomando wake wako chini yake.
Oh yes.
Kama Mungu alikuwa is everything, Mungu ni kila kitu.
Ndio.
Kwa nini aliweka jeshi?
Ehe.
Maanake alijua vita ipo.
Ipo.
Vita ipo.
Power.
Vita ipo.
Ipo.
Si kwa sababu ni mbinguni tu.
Aha.
Hata kama ni mbinguni, lakini vita ipo.
Oh yes. Ipo. Power.
Preach side.
Talk to me, daddy.
Acha kurizika. Acha kurelax.
Yes.
Ulikuwa una biashara, Mungu amekubariki. Umepata biashara. Sawa, unatoa sadaka bukubuku, sio shida. Sio shida zangu. Wala inisumbui.
Ehe.
Lakini kwa nini urizike?
Ehe.
Unakuja unaomba. Mwanzo ulikuwa unaomba mpaka makamasi yanakutoka, Bila kuangalia mtu. Leo Mungu amekubariki, umevaa kasuti kama kakwangu, basi tayari na maombi umebadilisha, unaomba kistaarabu.
Yes. Ndio. Ehe.
Nataka nikwambie vita ipo, vita ipo, vita ipo, vita ipo, vita ipo, vita ipo.
Ehe. Ipo. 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 Ipo.
Pambana mwanangu, vita ipo,
Yes. Ipo.
vita ipo,
Power.
vita ipo.
Ndio baba.
Nielewe, vita ipo.
Yes dad.
Acha kurelax, acha kurizika, acha kumzoelea Mungu, acha kumuona Mungu wa kawaida.
Nimeelewa. Ndio. Oh yes.
Yeye pamoja na uungu wake, lakini aliandaa jeshi.
Ehe. Kweli. Go deeper.
Pamoja na ufalme alionao, aliandaa jeshi.
Oh yes.
Akasema wakati wa vita mtaingia vita.
Oh yes.
Naongea na watu hapa, naongea na watu.
Yes sir. Oh yes.
Na ndio maana huku chini sisi akatuambia vaeni silaha zote za Mungu, manake nyinyi ndiyo majemedari niliyowaweka hapo chini.
Oh yes. Come on.
Yeyote atakayeinuka mbele yako atapigwa kwa mkono wako, kwa kuwa wewe nimekuweka kama jemedari.
Oh yes. Yes. Power. Power. Super warrior.
Na bahati nzuri Mungu anajua mpaka silaha zote wanazotumia adui zako, na ndio maana na yeye akaandaa za kwake.
Yes. Ehe. Ndio.
Anajua kwa silaha hizi hakuna adui yeyote anaweza kusimama mbele yako na akashinda.
Ehe. Oh yes. Yes. Ndio.
Ukielewa kanuni ya kimungu, hakuna adui atakayeinuka mbele yako akashinda.
Yes. Yes. Come on, come on.
Maana yake tutashinda na zaidi ya kushinda.
Come on. Ndio. Yes.
Tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Yes. Hatutie nguvu.
Wakati tumechoka atatuambia inuka twende vitani.
Ndio. Yes sir.
Wakati tumekata tamaa atatuambia wewe ni jemedari, inuka twende vitani.
Ndio. Power.
Ay, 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 ay.
Powerful.
Ehe.
Mwenye kunielewa na anielewe.
Yes.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, Shetani, Ibilisi, muovu, muandaa kesi.
Oh yes.
Naongea na watu.
Yes.
Na ndio maana wakati mwingine nakufundisha mbinu kubwa za kivita, lakini kwa sababu ya uchanga wako nashindwa kunielewa. Leo nataka unielewe mtoto wangu.
Yes.
Unielewe, maana material unayoyatoa ni makubwa mno. Inawezekana uwezo wako ni mdogo wa kuyabeba, lakini Mungu akusaidie uyabebe hivyo hivyo, uende nayo hivyo hivyo uyabebe.
Amen. Amina.
Moja, Mungu akusaidie ujitambue we ni nani na una nguvu gani katika ulimwengu.
Amen. Oh yes.
Ukiwa katika kumwamini Kristo una nguvu gani?
Oh yes. Amen.
Maana yake ukikubali mshale umekupiga wa kichawi, maana yake huna ngao ya imani.
Yes. Kweli.
Sema amen. Ukiona kuna uchungu umejaa kwenye moyo wako, sijui muumini mwenzangu amenikwaza, mchungaji amenikwaza, mzee wa kanisa amenikwaza, siendi tena kanisani mimi. Wewe diria haki kifuani hauna, lakini kama unayo diria haki, hakuna neno litaugusa moyo wako
Yes.
Ndio.
isipokuwa neno la Bwana litakaa kwa wingi ndani yako.
Yes. Yes sir.
Hakuna baya litakalojenga ndani ya maumivu ndani ya moyo wako.
Ndio.
Yeah, power.
Kuna watu leo wanaacha maombi kisa mchungaji amewagusa wengine, mimi hajanigusa, ana upendeleo, siendi kwenye maombi. Leo mchungaji amepita, ameniangalia jicho la hivi, inaonekana mchungaji ananichukia, hanipendi kwenye kanisa lake.
Ehe.
Kwa hiyo mimi wewe,
Yes.
dirii ya haki kifuani haipo. Na ndio maana unaruhusu mambo mabaya yanakaa ndani ya moyo wako.
Yes. Ehe. Ndio.
Leo ninakuvisha silaha ya kimungu.
Aha. Yes.
Ivae silaha, ivae silaha, ivae silaha.
Amina. Oh yes. Oh yes.
Vaa silaha mama, vaa silaha baba, vaa silaha mwanangu, vaa silaha hiyo, pokea kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive. Napokea.
Baba, Efeso 6 kuanzia mstari wa 13.
Soma. Soma.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu ya hayo yanayoumiza moyo, kwa sababu ya hayo yanayotokea mbele yako, kwa sababu ya hayo yanayokutesa, kwa sababu ya hayo yanayopigwa kwenye ufahamu wako, vaeni silaha zote za Mungu.
Ndiyo. Oh yes. Ndiyo. Ndiyo. Power.
Hayo uliyoyapitia Mungu anayajua.
Ndiyo.
Na ndio maana akasema kwa sababu ya hayo
Yes.
yaliyoko ndani yako. Hayo. Si unayajua?
Yeah.
Si umewabeberea watu, si unayajua?
Ndiyo.
Si unayajua?
Ndiyo.
Si umembeberea Tetemeko?
Ndiyo.
Utampeleka wapi?
Aha.
Hapa nilipo kama nungunungu.
Ndiyo.
Ukinibeba mimi utatoboka mwenyewe.
Kabisa.
Kama nungunungu.
Kabisa.
Miba zimechomoka namna hii.
Ndiyo.
Nina silaha kila kona.
Yes.
Sikumbatiwi na yeyote.
Yes.
Atakaye nikumbatia mimi lazima alipuke.
Haya.
Atakaye nibeba mimi atakufa haraka.
Yes.
Atakaye nibeba mimi atafutiliwa mbali.
Oh, yes.
Atakaye nibeba moto utamwakia.
Yes.
Sema amina tena ya imani. Na mimi nataka uwe kama nungunungu. Yeyote atakaye kubeba kufa na afe katika jina la Yesu.
Yes. Akufe.
Kupotea na apotee katika jina la Yesu.
Yes.
Kuangamia na angamie katika jina la Yesu.
Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Amina.
Yeah.
Power.
Hey.
Timing bomb.
Kwa sababu hiyo vaeni silaha zote.
Ndio.
Soma pale.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Zote za Mungu Siku ya Manake leo una amani.
Uovu.
Leo una furaha.
Ndio.
Leo unacheka.
Oh yes.
Kuna siku ya uovu.
Oh yes.
Iko mbele inakuja.
Ndio.
Vita haijaisha.
Oh yes.
Kuna siku ya uovu.
Ndio.
Kesho kuna siku ya kifo.
Oh yes.
Kesho kutwa kuna siku ya ajali.
Kabisa.
Kesho kutwa kuna siku ya madeni.
Come on, daddy.
Kesho kutwa kuna siku ya kuunguliwa nyumba.
Oh yes.
Kesho kutwa kuna siku ya kufiwa mume.
Yeah.
Kesho kutwa kuna kuna kila aina ya vita mbele yako.
Yes.
Vaeni silaha zote
Ndio.
Za Mungu.
pate kushindana siku ya uovu.
Power.
Leo si una relax. Una maisha mazuri. Unafanya unavyoweza. Fanya. Lakini kuna siku ya uovu.
inakuja
Yes.
Waovu wameshaandaa siku yao. Wameshaweka na tarehe.
Yes.
Kuna watu mshawekewa mpaka tarehe ya kufa.
Kabisa.
We unatembea. Lakini kuna watu walishazika.
Yes.
Wanasubiri 40 yako.
Ndio.
Wamalize kazi. Na wewe hujui. Kuna watu mnatembea ni maiti.
Ndio.
Siku nyingi.
Kweli kabisa.
Watu walishachimba kaburi, walishakuweka kwenye jeneza, walishaenda wakazika.
Yes.
Wakasema ndani ya siku 40, ndani ya siku 20, tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, huyu mtu atapita eneo fulani, atakutana na kitu fulani, kitamuondoa.
Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Oh yes. Ehe. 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 Come on. Tusaidie Baba. Tusimame kiume leo.
Nataka unielewe. Ili ujue unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, usifanye vitu kwa mazoea.
Yes, Dad. Kabisa.
Usifanye vitu kwa desturi.
Oh yes.
Usifanye vitu kawaida kawaida.
Oh yes. Thank you.